Bana, kutokea Sinza jijini Dar es Salaam, sehemu bora kabisa katika jiji hili la Dar es Salaam usiku huu bwana. Mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe, Mwintu Brigado. Bwana, nipo na Mr. Reporter bingwa kabisa katika kipindi hichi cha usajili, moja kati ya mtangazaji reporter anaifanya vizuri katika sekta hiyo ya transfer news, Mr. Reporter niko naye hapa, na ukipita kwenye peji ya mnyama Simba Sports Club pale utaona wametizi, wameweka starter jezi namba 6, alafu kuna melody pale ambayo ina maazi fulani kama ya Zanzibar hivi, lakini wamesema herufi 6. Sasa watu pale kwenye comment wanatiririka sana, na nikamtafuta hapa kwa sababu yeye ni mtaalamu au ni master wa hiyo, aweze kutujuza ni nani. Wengi wakisema ni Feisal kwa sababu ana Feisal na herufi 6. Kwa hiyo niko na Mr. Reporter. Vipi mtaalamu?
Mimi niko vizuri ndugu yangu.
Umepoa pale?
Usiku usiku, lakini ndugu yangu unazurura.
Mapema si niko sehemu zangu.
Hivi hii ni weekend, kwa hiyo ndio maana tumekutana ki weekend weekend.
Yeah, weekend, weekend, yes, yes.
Weekend ishaanza, yeah.
Bwana, mimi nataka utuambie, utujuze kwenye taarifa zako. Umeona ile post, kitu gani ambacho kinakujia kichwani, lakini kwa faida ya mashabiki pale wanaokutazama, wengi wakiamini Feisal huenda akawa anatambulishwa labda usiku huu au asubuhi.
Wewe umesema Feisal, lakini unajua
Location inasoma Zanzibar pale.
Location inasoma Zanzibar, si ndio? Lakini umemtaja wewe Feisal, lakini pia wamesema herufi 6.
6.
Na tukihesabu kwenye jina la Feisal ndio ambayo tunalipata lina herufi 6.
6.
Alafu jina lingine ambalo lenye herufi 6 Yahaya. Yahaya Zaid pia ameshahusishwa na Simba. Pengine pia inawezekana naye ni yeye kwa sababu herufi 6 pia inapatikana kwenye jina lake la Yahaya. Tukija kwa Soa herufi 6 hatuzipati.
Unapata kama 5 hivi.
Tukija kwa Kante 6 hatuzipati. Tukija kwa Rushine, nini? Rushine pia naye herufi 6 hatuzipati.
Hatuzipati.
Tukija kwa Maema, Neo Maema, Maema herufi 6 zinapatikana. M A E Ma 5.
5.
Maseko. Maseko 6.
5. 6. Kwa hiyo Maseko, Thapelo Maseko au Feisal hapo na taarifa za Feisal kama kumalizana na Simba sijaona ukiziripoti.
Unajua katika taarifa ngumu msimu huu na imekuwa inafichwa sana, basi ni taarifa ya Feisal kwenda Azam, kutoka Azam kwenda Simba, kwa sababu watu wengi wanamhusisha kwenda Simba. Kwa hiyo ni taarifa ambayo kidogo imefichwa, lakini pia hata ukienda kwa upande wa Azam wanakuambia huyo mchezaji wao ni mali yao na ataendelea kuwepo. Na taarifa zilizokuwepo sasa hivi ni kwamba Florent Ibenge amesema miongoni mwa wachezaji ambao anatamani awakute pale kwenye viunga vya Azam Complex basi ni Feisal Salum, kwa sababu anaamini ni mchezaji mwenye kipaji na atamsaidia kwa msimu wake huu wa kwanza akiwa kama kocha mkuu wa kikosi cha Azam FC. Kwa hivyo siwezi kuthibitisha kusema kwamba namba 6 ambao wame tease Simba kwamba ni Feisal, ni Yahaya Zaid, ni Soa, ni Thapelo Maseko ama ni Neo Maema ama mtu mwingine.
Thapelo Maseko.
Kwa hiyo nahisi tubaki
Au inawezekana wakawa wametingisha pia watambulisha. Mr. Reporter, kwa usajili ambao unauona wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, baadhi ambao wamefanya lakini wanahusishwa nao wakina Maniema au si Maema, wakina Thapelo Maseko, kama watampata Feisal, wakina Yahya Zaid, unadhani ni usajili ambao unaweza kukawa na tija kwa Simba ukawasaidia labda kwenye nafasi ile ya kugombea ubingwa au na hatimaye kuchukua?
Inaweza ikawasaidia kwa sababu kwanza anasajili ni mwalimu. Unajua tofauti na anasajili mwingine alafu anakuja kufundisha timu mtu mwingine.
Mwingine.
Kwa sababu kama anasajili mwalimu kwa sababu atakuwa anajua yapi mapungufu ya timu yake, wapi ambako alikuwa anataka kuboresha na wapi ambako alikuwa anataka afanye marekebisho madogo madogo. Na ndio maana kuna wengine alipendekeza majina yao kwamba waachwe na kuna wengine ambao alipendekeza majina yao yasalie. Mfano kama kina Budo, watu wengi walikuwa wanaamini pengine Budo msimu huu kwa mwishoni mwa msimu huu kawa ndo mwisho wa msimu wake ndani ya Simba, lakini mwalimu amempendekeza Budo asalie kwa maana ameona ni wapi ambao ataenda kumtumia Ama ni wapi ambapo atakwenda kumfaa kwenye kikosi chake. Na huenda pia tunajua walimu pia huwa wanabadilisha mifumo muda wowote. Inawezekana msimu huu alikuja na mfumo huu kutokana na wachezaji ambao waliwakuta, lakini kwa sababu sasa hivi anasajili yeye, anajua kwamba labda falsafa yangu mimi ni hii, lakini nililazimika kutumia falsafa hii kwa sababu ya wachezaji waliokuwepo. Ili niende kwenye falsafa yangu, natakiwa ni wachezaji hawa na hawa na hawa na hawa waliokuwepo ni wachezaji kadhaa, ama Budo, wakina Duchu, wakina nani, hawa ndio ambao wananifaa kwa ajili ya falsafa yangu ambayo mimi natamani kuitumia. Kwa hiyo kwa falsafa yake huenda na alichokipanga huenda Simba akaenda kutengeneza upinzani mkubwa sana kwenye ubingwa, kwa sababu hata msimu uliopita ni mechi moja tu ndio ambayo imeharibu nafasi yake ya kuchukua ubingwa, ama mechi nyingine zile tatu, mechi na Fountain, mechi na Coast, mechi na Azam. Kama angeshinda zile mechi angekuwa bingwa, hata kama angepoteza michezo yote miwili ya dabi ya Kariakoo dhidi ya Young Africans. Kwa hiyo mwalimu atakuwa amejipima, ameona, ameipima ligi kwa sababu ilikuwa ndio mara yake ya kwanza, amepima ligi, ameiona na anatengeneza sasa timu yake ya kwenda kushindana. Na anaamini mwalimu yoyote msimu wake wa kwanza anakuwa ni sehemu ya kutengeneza timu na kuona, lakini msimu wa pili lazima kwenye malengo yake bana, sasa natakiwa nikapambanie ubingwa kulingana pia na timu ambayo unafundisha. Mfano leo hii eti uende kwa Fadlu ambaye ameshakaa msimu mmoja, alafu msimu wa pili umuulize malengo yako ni nini mwalimu, asiseme anataka ubingwa. Ukimuuliza tu jibu la kwanza kwambia nataka ubingwa. Yeah.
Shukrani sana bwana Mr. Reporter na kila la heri. Najua kesho utaenda Dodoma kwenye marathon. Kwa hiyo kila la heri sana.
Mapema naenda kukimbia. Shavi kashatukimbiza sana. Wese, yani ni chaka hata kila kitu. Yani mafuta yote alishapunguza. Kesho safari, kesho kutwa ni kukimbia tu.
Shukrani. Mr. Reporter, kwa usajili ambao unauona wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, baadhi ambao wamefanya lakini wanahusishwa nao wakina Maniema au si Maema, wakina Thapelo Maseko, kama watampata Feisal, wakina Yahya Said, unadhani ni usajili ambao unaweza kukawa na tija kwa Simba ukawasaidia labda kwenye nafasi ile ya kugombea ubingwa au na hatimaye kuchukua?
Inaweza ikawasaidia kwa sababu kwanza anasajili ni mwalimu. Unajua tofauti na anasajili mwingine alafu anakuja kufundisha timu mtu mwingine.
Mwingine.
Kwa sababu kama anasajili mwalimu atakuwa anajua yapi mapungufu ya timu yake, wapi ambako alikuwa anataka kuboresha na wapi ambako alikuwa anataka afanye marekebisho madogo madogo. Na ndio maana kuna wengine alipendekeza majina yao kwamba waachwe na kuna wengine ambao alipendekeza majina yao yasalie. Mfano kama kina Budo, watu wengi walikuwa wanaamini pengine Budo msimu huu kawa mwishoni mwa msimu huu kawa ndo mwisho wa msimu wake ndani ya Simba, lakini mwalimu amempendekeza Budo asalie kwa maana ameona ni wapi ambapo ataenda kumtumia ama ni wapi ambapo atakwenda kumfaa kwenye kikosi chake. Na huenda pia tunajua walimu pia huwa wanabadilisha mifumo muda wowote. Inawezekana msimu huu alikuja na mfumo huu kutokana na wachezaji ambao waliwakuta, lakini kwa sababu sasa hivi anasajili yeye, anajua kwamba labda falsafa yangu mimi ni hii, lakini nililazimika kutumia falsafa hii kwa sababu ya wachezaji waliokuwepo. Ili niende kwenye falsafa yangu, natakiwa ni wachezaji hawa na hawa na hawa na hawa waliokuwepo ni wachezaji kadhaa, ama Budo, wakina Duchu, wakina nani, hawa ndio ambao wananifaa kwa ajili ya falsafa yangu ambayo mimi natamani kuitumia. Kwa hiyo kwa falsafa yake huenda na alichokipanga huenda Simba akaenda kutengeneza upinzani mkubwa sana kwenye ubingwa, kwa sababu hata msimu uliopita ni mechi moja tu ndio ambayo imeharibu nafasi yake ya kuchukua ubingwa, ama mechi nyingine zile tatu, mechi na Fountain, mechi na Coast, mechi na Azam. Kama angeshinda zile mechi angekuwa bingwa, hata kama angepoteza michezo yote miwili ya dabi ya Kariakoo dhidi ya Young Africans. Kwa hiyo mwalimu atakuwa amejipima, ameona, ameipima ligi kwa sababu ilikuwa ndio mara yake ya kwanza, amepima ligi, ameiona na anatengeneza sasa timu yake ya kwenda kushindana. Na anaamini mwalimu yoyote msimu wake wa kwanza anakuwa ni sehemu ya kutengeneza timu na kuona, lakini msimu wa pili lazima kwenye malengo yake bana, sasa natakiwa nikapambanie ubingwa kulingana pia na timu ambayo unafundisha. Mfano leo hii eti uende kwa Fadlu ambaye ameshakaa msimu mmoja, alafu msimu wa pili umuulize malengo yako ni nini mwalimu, asiseme anataka ubingwa. Ukimuuliza tu jibu la kwanza kwambia nataka ubingwa. Yeah.
Shukrani sana bwana Mr. Reporter na kila la heri. Najua kesho utaenda Dodoma kwenye marathon. Kwa hiyo kila la heri sana.
Mapema naenda kukimbia. Shavi kashatukimbiza sana. Wese, yani ni chaka hata kila kitu. Yani mafuta yote alishapunguza. Kesho safari, kesho kutwa ni kukimbia tu.
Shukrani.